Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Paroko wa Parokia Takatifu Yohane Mtume wa Mwinjili, Padri Revocatus Paul amesema Ijumaa Kuu ni siku ambayo Yesu Kristo alikufa msalabani na ni siku ya kutafakari wokovu wetu uliokuja kwa njia ya msalaba. Amebainisha hayo jana wakati akizungumza na Mwananchi Digital jijini Dar es Salaam, na amevitaja vitu ambavyo Wakristo wanapaswa kuvifanya katika siku hii ikiwa ni pamoja na kutokuwa na shamrashamra na kutokula nyama.
Ndiyo, Ijumaa Kuu ina umuhimu sana kwetu sisi Wakristo kwa sababu ni siku ambayo Kristo alikufa msalabani. Kwetu ina maana kubwa mno. Tunatafakari wokovu wetu umekuja kwa njia ya msalaba. Maana hauwezi ukasema Ukristo bila msalaba. Lazima msalaba ndio bendera yetu, ndio kitambulisho chetu. Hivyo Kristo alikufa msalabani siku ya Ijumaa, na hii inakuwa ni Ijumaa Kuu. Umekuwa ni utamaduni wa Kristo sehemu nyingi, na imeanza muda mrefu kuita Ijumaa Kuu kwa sababu ya tendo ambalo lilifanyika la Kristo kufa msalabani. Ndugu mwandishi wa habari, mambo ambayo Wakristo nikiwemo na mimi hatupaswi kuyafanya siku ya Ijumaa Kuu ni kwanza kabisa kutokuwa na zile shamra shamra, kuwa labda sherehe au nini, kwa sababu tunakuwa katika maombolezo, tunakuwa katika kutafakari mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi mtu huhitaji kuwa na shamra shamra, na ndio maana tunaambiwa kwamba Ijumaa Kuu haturuhusiwi kula nyama, ni kufunga, kwa sababu nyama ni ishara ya sherehe, ni ishara ya kusherekea. Ndio maana kanisa liliweka utaratibu huo kwamba Ijumaa Kuu siku ya kufunga, hatuhitaji kula sana au kula nyama na kadhalika. Kwa hiyo ndio jambo ambalo muhimu waamini wabidi walizingatie, kwamba tunahitaji tafakari, tunahitaji ukimya, na pia tunahitaji kama familia ya Mungu kusali njia ya msalaba. Hivyo ni vya muhimu hivyo. Sehemu zote hiyo ni utaratibu wa kanisa na sheria ya kanisa kwamba sehemu zote kanisa Katoliki ulimwenguni tuna utaratibu wetu wa kusali vituo vya njia ya msalaba asubuhi na jioni tunakuwa na ibada, tunakuwa hatuna misa, huwa tunakuwa na ibada. Ya Pasaka huwa inakuwa tarehe inakuwa tofauti na sikukuu ya Krismasi, kwa sababu Krismasi yeye hiyo tarehe iko fixed, iliwekwa kutokana na mapokeo. Zamani wapagani kila tarehe 25 kila mwaka Disemba walikuwa na utamaduni wao wa kuienzi kwamba ndio siku ya kuzaliwa kwa Mungu wao jua. Lakini na Wakristo wakaja kwamba kwa nini na sisi tunajua la haki ambaye ndio Kristo, kwa nini na sisi hii siku tusiweke ikawa tarehe 25? Na ni kuanzia hapo tarehe 25 ya Disemba kila mwaka huwa ni sikukuu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Japo yani mapokeo, lakini siku yenyewe sio yenyewe hiyo, lakini kwa sababu ni mapokeo tumeyapokea hiyo, tunaendelea kuienzi hiyo siku ya tarehe 25 kwamba ndio siku ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sasa basi nje kwenye swali lako la kwa nini Pasaka tarehe yake inabadilika mwaka hadi mwaka. Tarehe ya Pasaka inabadilika mwaka hadi mwaka kutokana na kitu ambacho ilikuwa ni mapokeo tangia zamani, walivyokuwa wanachukua wanaangalia mwezi ule, mwezi mpevu au mwezi umepevuka nusu, unaona. Sasa huo mwezi mpevu na mwezi mpevu nusu ilikuwa sasa ndio tarehe ambazo walikuwa wakiziangalia. Mwezi mpevu nusu ilikuwa ni tarehe 1, alafu mwezi mpevu kamili ilikuwa ni tarehe 15. Sasa walikuja wataalamu, walikuja kupanga tarehe ya Pasaka kwa mahesabu kutokana na mzunguko wa dunia kuizunguka jua na kutokana na mzunguko wa mwezi kuizunguka dunia. Ni katika mahesabu hayo ya hivi vitu viwili hivi hapa vinavyozunguka, kimoja kinazunguka yani jua ambayo ni dunia, alafu mwezi unazunguka dunia. Ni katika mizunguko hiyo kuna calculations zipo. Kwa hiyo kwenye calculations hizo huwa wanaleta kila mwaka, wanaweka kwenye calculations hizo, unapata tarehe ya Pasaka ya kila mwaka. Kwa vyovyote vile basi hiyo tarehe itatofautiana. Ya mwaka huu ni tofauti na ile mwaka uliopita. Ya mwaka unaokuja zitatofautiana kutokana na yale mahesabu. Ningeliwaonyesha, lakini sasa zile milolongo za mahesabu ni mirefu mno. Lakini huo mzunguko wa jua wa dunia kuzunguka jua na mzunguko wa mwezi kuzunguka dunia ndio zinaleta hayo mahesabu ya kutengeneza tarehe za Pasaka.
Tukirudi kwenye nini ya mapumziko.
Hii siku imekuwa ni ya mapumziko sehemu nyingine, lakini inategemea na sehemu na sehemu. Hii inakuja public holiday kwa sababu kuna kitu kimoja kwamba kuna kwa mfano kuta nchi kama Tanzania kuna madhehebu mbalimbali, naona kuna Waislamu, kuna Wakristo na kadhalika. Sasa unavyokuja hii tunaifanya public holiday kwa sababu kuheshimu tamaduni na imani za wengine, kwa sababu utakuta watu wengi wanafanya kazi, wafanyakazi wengi labda ni nani, ni Wakristo. Hii siku imefika, wanahitaji ule muda wa mapumziko ili waweze kuabudu. Kwa vile vile huwezi kuwazuia. Hata kama ni Waislamu imefika Idi, utaona wanasema kwamba ni public holiday kwa sababu tunaheshimu taratibu na imani za watu. Hivyo lakini utaweza kukuta nchi nyingine basi kila sehemu, lakini kama Tanzania na sehemu nyingine unakuta kwamba ni utamaduni wa kuheshimu mila, desturi za watu na pia imani za watu pia. Na ndio maana tumekuta kwamba nafanywa public holiday.
Sawa sawa.
Ndio.
La swali la mwisho tungependa kufahamu dhana ya siku hii kuwa maalum bado inaadhimishwa kama ilivyo ama kadri siku zinavyozidi kwenda inapoteza uhalisia wake?
Hapana, hapana, haitopoteza uhalisia wake. Bado hiyo itaendelea kuwa ilivyo, kwa sababu hauwezi ukaiondoa. Kama nilivyosema kwamba tumeweka public holiday siku ya Ijumaa Kuu kwa sababu ya kuheshimu imani za wengine, kuheshimu ibada za wengine, kwa sababu ukisema kwamba ni serikali au jamii iendelee na shughuli zake, basi wale utakuwa na wanyima uhuru watu ambao ni watu wa imani hiyo kama Wakristo wengi wanataka basi kuienzi imani yao, wanataka kusali. Usipoweka nafasi au likizo watu wakasali, utakuwa kweli hujawatendea haki. Kwa hiyo hiyo inanifanyaje? Inaendelea.
Sawa sawa. Mwisho, neno lako la mwisho ni lipi katika kuelekea Ijumaa Kuu pamoja na sikukuu ya Pasaka kwa Wakristo?
Basi mimi neno langu la mwisho basi ni kuwatakia ninyi Pasaka njema, tusali vema, amani iwepo, watu washerekee vizuri. Najua shida inakuwa moja kwamba zinapokuja kama sikukuu kama hizi, watu wanasema kwamba tulikuwa kwenye mfungo, sasa tumefungua. Ndio utakuta watu wengi wanaenda kunywa, watu wanarewa, watu wanapigana na kadhalika. Lakini sio maana ya Pasaka, sio lengo la Pasaka. Lengo la Pasaka ni kumshuhudia Kristo mfufuka, kwamba Kristo afufuka katika mioyo ya watu, afufuka katika mioyo yetu. Basi yani watu wasali, basi watu waje pamoja, watu wajumuike pamoja, kuliko sasa kwenda kwenye excesses ambazo sasa zinafanya hii maana siku hii isiwe na maana tena. Ndio.
Sawa, asante Father, tunashukuru.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Ningelipenda.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.